Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko sasa na Hamisa Mobetto hapa.
Yep.
Na Hamisa bwana, baada ya kusema kwamba yeye apewe jina la Nguva. Yeye bwana anahitaji watu wamwite Nguva.
Nguva.
Kama ambavyo Wema Sepetu aliweza kusema kwamba jamani, sipendi na sitaki watu wanaoniita mimi nyumbu.
Nyumbu. Sipendi kabisa.
Sifanani na nyumbu bwana.
Mimi sio manake nyumbu ilikuwa ni zamani aliponenepa akaanza kumtania nyumbu, sio umeshakuwa mnene si nini. Yaani watu wanajua binadamu sisi tuna matatizo. Wema aliponenepa akamwambia wewe ndio umezidi, fanya mazoezi, umekuwa vile kama nyumbu, umekuwa mtu mkubwa, si nini, punguza. Yaani pungua, jitahidi ufanye mazoezi. Akaenda kupungua maskini wa Mungu. Sasa si alipitiliza. Yaani si alipungua akapitiliza sana watu. Oh, huyu ndo Wema.
Angepungua akawa kama Zari.
Akawa kati hata Hamisa hivi
au kama Hamisa, kwa sababu Zari alikuwa mnene. Alipopungua sasa hivi tunaona maneno yameisha.
Yeah, kawa watu wa kawaida.
Amebaki mtu wa kawaida. Kwa hata Wema manake angepungua kidogo akawa na kamwili mwili bado kama Hamisa, Kama Tanasha.
Tanasha hivi. Ingekuwa poa zaidi.
Inaonekana dawa alipiga kwa hasira.
Akajikuta anapungua zaidi na zaidi. Watu wakaanza kumnanga, umekuwa umeisha. Si lazima upepo ukija ndo kwa heri kabisa wewe. Sasa jamani.
Unaona sasa hapa bwana Hamisa Mobetto ameweza kupostiwa kwa Jemu Udaku na kuja na kusema kwamba jamani Hamisa Mobetto tumpe jina gani la mnyama au tumpe twiga? Hamisa akaja akasema mimi naomba niwe nusu mtu nusu samaki, yani niwe nguva. Komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ladies free. Jamani hapa ameandika kidogo matusi. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto haikatai hashtag nguva.
Nguva inamfaa kwamba hiyo haikatai, manake shape lako inaendana na la nguva nguva.
Kwa sababu kwamba nguva wangu mimi nakupenda mno. Kuna sasa kwamba Hamisa Mobetto haswa We ni nguva.
inafaa. Kwa hiyo watu wamelipitisha Okay.
Yeah. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto ka akacheka. Kwa sababu kwamba Hamisa subiri comment ya Rick Ross.
Rich forever.
Aje ndo aseme akupe jina gani mnyama.
Jina gani?
Hapa mwingine anasema kwamba nguva hashtag rich forever.
Hatari sana. Nguva wali close.
Kwamba nguva hashtag rich forever. Wanasema kwamba kweli wewe ni nguva, ila ukiitwa na mashabiki basi onesha hata moja, kwamba onesha hata umoja kama mwenzio Shishi. Yaani hupo hapa tunakushabikia, kukushangilia, wala huna muda na sisi. Sijui kwa nini bwana.
Kwa manake wapi sasa kwenye comment?
Nadhani kwenye comment hawa wanawajibu.
Hawa wanawajibu mara moja moja.
Inasema kwamba kiukweli wewe ni nguva dada. Ila ukiitwa na mashabiki basi onesha hata umoja kama mwenzio Shishi. Yaani hupo hapa tunakushabikia, kukushangilia, wala huna muda hata na sisi. Umegasa kwamba nguva kashasema mimi ni nani nibishe, wewe ni moto, hashtag nguva.
Nguva wetu.
Wewe mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto umeniua, kwa sababu kwamba Hamisa au ngamia, mnyama mpole duniani alafu apendi shobo na wanyama wengine. Tukuita ngamia wewe.
Tukuita ngamia. Kwamba mnyama mpole, mpole duniani na wala hapendi shobo na wengine. Kwa hiyo Hamisa ukiangalia hizo sifa nazo ni mpole lakini pia tumuonioni na watu shobo shobo na watu wengine. Ila si Hamisa katulia. Yaani ni mtu fulani ambaye Yani ni mtu fulani hana matukio.
Kawa wife material.
Yaani Utamwona kwenye posti zake tu labda, lakini kwenye mashughuli shughuli nini si mara kuchama, yani hayupo, sio shakwa.
Anatafuta ndoa huyu.
Yani ndio kukua sasa hapo, tofauti wa kukua. Unajua unapokuwa wewe ni ambassador wa makampuni fulani, alafu unakuwa na vitu vitu ovyo ovyo, unasema sasa huyu jamani, sasa tulimpa huyu, tunaharibu hela yetu. Kwa hiyo lazima ujiheshimu, yani ubehave zile kwamba uonyeshe nidhamu, kwamba niheshimu vitu vya watu kwa sababu hapo kawekeza hela kwangu na lazima niheshimu. Yuko vizuri, asipikatulia sana, anafanya vitu ambavyo ni positive. Tunasema kwamba ana positive mind. Yuko vizuri sana.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba amesema Mobetto, wewe hakika linakufaa sana hilo jina
la nguva.
Huyu mwingine anasema kwamba samaki nguva, Hamisa tumekupitisha. Kwa sababu kwamba Hamisa sawa baby, tumelipitisha hilo, wewe ni nguva. Kwa sababu kwamba anasemaje Hamisa Mobetto, I love you more than Ricky Mandevu.
Kwa ni mshikaji kama anakupenda zaidi ya Ricky Mandevu.
Than Ricky Mandevu.
Okay.
Da. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto limepita hilo mama. Kwa sababu kwamba Hamisa, yani hilo jina linakufaa kabisa, samaki nguva. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto wewe ni nguva. Kwa sababu kwamba Hamisa umependeza, kwamba umependeza rafiki yangu. Kwa sababu kwamba Hamisa halo, hilo jina limeshapita hilo. Mai wewe ni nguva. Kwa sababu kwamba Hamisa dada yangu nguva tena du. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto sisi tunakupenda. Kwa sababu kwamba limepita hilo baby.
Watu washalipitisha.
Kwa sababu kwamba mashabiki I love you, mashallah I love you. Kwa sababu kwamba Mobetto wetu tutamuita malaika. Kwa sababu kwamba twiga, kwamba we twiga tu eti mi nguva. Na nikasema haina kwamba nani kasema haina kujichagulia, sisi ndo tunakuchagulia jina. Kwanza leo Hamisa Mobetto ni, kuanzia leo Hamisa Mobetto ni twiga. Nipeni like zangu kwa twiga yake wewe. Natania tu jamani. Ye mwenyewe kashajiita nguva, mimi ni nani nipinge? Nguva.
Kwamba yeye ni nguva. Twiga atakuwa ni wewe Msepetu.
Kashapita.
Jina ishapita hilo nguva. Kwa sababu ya shape lake anavyojiona yeye mwenyewe anaona kwamba ya nguva inafaa.
Lakini nguva angejiita Nicole.
Ah, yule Nicole sio nguva. Ah, yule ni hatari yule. Sijui tumwite mnyama gani ambaye ni mkubwa shape ambayo ni hatari sana. Yaani yule Alafu na sasa hivi ucheki tena sasa hivi kashaongeza maziwa kayaongeza Matiti.
Tembo. matiti.
Ah, aisee, ndio sababu unajikuta shape ya nguva inatoka kwa sababu tena huko anakuwa mkubwa na huko chini mkubwa zaidi. Sasa hapo sisi tume katika shape gani, mnyama gani ambaye
Labda nguva mzee
au kiboko mzee.
Kama Fandesera anajiita Simba mzee.
Simba mzee.
Kwa hiyo Nicole atakuwa nguva mzee.
Aliyeshindikana.
Hamisa tunamuita nguva mtoto.
Sinasikia nguva gawapo kweli au viumbe hao.
Yeah.
Ni majini lakini ni majini lakini hao ni majitu jitu mimi, eh?
Yeah. Nishamuona. Hamna, ni aina ya viumbe ambao wapo.
Ni samaki yani.
Sio samaki.
Wanasikiaga wanakulaga watu.
Watu waga nakula lakini ni viumbe ambao wapo.
Hapo siwezi hapo.
Kwa hiyo Zania labda ulizania
Nasikiaga ni mbunge mpisi kali yani.
Ya.
Mpisi kali.
Ya, mimi nishawahi kuona na tukakumbatiana sana.
Haya bana, wanatugeza mnamsikia?
Peace kali. Peace kali.
Pascal.
Na so give peace kali.
Nani?
Kama Aristotle hivi. Peace kali.
Nguva.
Huyu mwingine akaja akasema, Hamisa Mobetto kiaje sasa tukuite nguva? Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto ni pundamilia. Kwa sababu kwamba love you sister, you're so beautiful nyinyi. Huyu mwingine anasema kwamba Tausi ndo itapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba limepita hilo Mama D. Kwa sababu kwamba mambo mama, mambo ya Dodoma leo. Kwa sababu kwamba acha kufananisha samaki na vitu vya ajabu Hamisa. Kwa sababu kwamba hapana tukuite kistuli baby.
Kistuli ndo nini? Yeah, au kistuli kama stuli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pita nalo na tukuite tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.